Niliandikia kamsichana kengine barua ya mapenzi, na ni vijana walinisukuma. Kijana mmoja aliniuliza, ako na ndevu na mimi sina ndevu, siku hizo mimi ni kijana. Akaniuliza, na wewe unakuanga mwanaume ama mwanamke? Nikamwambia mwanaume. Akaniambia, na mbona hauna girlfriend? Kuna mwanaume hana girlfriend? Nikamwambia mimi ni mwanaume ameokoka. Akaniambia washa kuingiza Mungu katika mambo yako. Wewe ni mwanaume ama ni mwanamke? Walinisukuma mpaka wakaniambia, ni kasichana gani unaonanga kazuri kwa klasi? Na kila mtu anaonanga kazuri, ni vile hauna interest ya kukauliza. Nikamwambia ni Ann. Kaniambia basi kuja hapa tukuonyeshe barua vile ila ni wao walinisaidia, wakanionyesha vile nitaandika. Wakaniambia sasa pelekea Ann na tuko hapa tunakuangalia. Ninaenda ninasuguka Ann mpaka Ann ananiuliza nini unataka? Nashindwa sasa nitamwambia ninataka nini? Na ni vijana wamenisukuma walika yangu. Mwisho wewe nikamwambia barua. Yaani akasoma, akasheka, akaiweka kwa bagi yake. Nikajua hiyo mambo imeisha. Nikamwambia ameshukua. Wakasema basi tugoje sasa mlima italipukia gani? Nikawauliza kuna mlima italipuka? Wakaniambia volcano yenyewe. Huyo msichana alikuwa wa CU na mimi ni wa CU. So sasa tukienda nyumbani, Ani ameamua kunihubiria na sauti kubwa na ameshika barua hivi. Volcano ilitokea saa 10. Nisikia Ani amesema, wapi Harrison? Vijana wakaniambia mlima imetokea. La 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 la. Ani hata sijui yako wapi, ningependa siku moja kumuona. Lakini hiyo ni miaka 30 na kitu, ni karibu 40 something imepita. Lakini sasa alinifanya niokoke by force. Maana siwezi kusema nimeokoka na anasomea watu wote barua. Dear Sugar. Alisoma mbele ya vijana wote. Nao wanarudia Dear Sugar.